Wakorinto wa pili 5:17 inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukiona bado unasema umeokoka na bado unakimbilia dhambi, hujaokoka. Mimi nisikufiche, hujaokoka. Kwenye wokovu kuna waigizaji wengi wamejaa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuvunji moyo. Kama upo na tabia hizi, rudi magotini, okoka. Kurudia kuokoka sio ushamba, itakusaidia kuliko kuendelea kuyaishi maisha ambayo unahisi yako sawa, kumbe mbele za Mungu ni chukizo, kumbe mbele za Mungu ni takataka, kumbe mbele za Mungu alishaondoka kitambo. Utatumia nguvu zako nyingi sana. Haya maisha ya duniani tunaongozwa na roho, ni aidha umeongozwa na roho ya giza ama roho ya nuru. Kwa hiyo Yesu ili aketi ndani ya mtu, Yesu anaketi mahali pasafi, sio pachafu. Yesu aketi mahali penye uzinzi. Mwili wako unatakiwa uwe ibada. Unadanganywa na hizo injili, hizo injili simple za kudanganya ili watake sadaka yako. Mimi sihitaji sadaka yako, nahitaji kukwambia ukweli ili upone. Nahitaji nikwambie ukweli ili upone. Na Mungu ili analiona. Mimi Mungu sina shida ya watu wengi, nahitaji hata watu wachache wenye kuelewa wakayatendea kazi yale wanaoyabeba. Ila wale wakusudia kuwaleta ili wapone, wafanyiwe miujiza na nini waje. Lakini wale wanaotaka wabaki wanangu, nataka unipe watoto wenye kuelewa na kuweza kukupendeza wewe, sio kunipendeza mimi. Ukinipendeza mimi haiwezi kukusaidia. Mimi sio Mungu, sina mbingu ya kukupeleka. Mimi nikiendelea kukukumbatia na maovu yako, nina cha kujibu. Sababu yoyote anayekuchunga atakuja kujibu kwa niaba ya kondoo zake, kwamba watu, kwa nini uliona nazini na unamwacha? Kuna mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa babake wa kiroho na Samueli. Yule mzee alimkosea Mungu kwa sababu watoto wake walikuwa nazini madhabahuni, wanatembea na washirika, afu mzee anaonyaonya kawaida tu, sio vizuri mnavyofanya. Mungu alikuja akamuua, akaua uzao wake wote kwa kosa la watoto tu kuzini. Kumbe ukija kufuatia unakuja kukuta katika dhambi ambayo Mungu achekelei ni uzinzi, kwa sababu uzinzi ndio umeua maisha ya watu wengi, uzinzi ndio umeua future za watu wengi, uzinzi ndio umeua mipango ya watu wengi. Wengi hakutakiwa muwe hapa kimaisha, lakini kwa sababu ya labda huko nyuma ulifanya vitu fulani, uzinzi ukakusababisha kuna mahali ukaangukia, uzinzi ukakusababisha kuna mahali vitu haviendi. Na sio tu uzinzi, watu wanafikiria uzinzi ni kitendo cha kuzini na mtu. Siku hizi shetani amewarahisishia, amewaletea uzinzi kwa namna nyepesi ya kujichua. Wanaume sasa hivi wanaoa sabuni, wanawake wananunua ndizi, wananunua vitu vya ajabu, wanakuwa wanajaribia mili yao. Usifikirie tu eti kwamba unajua walokole wengi sasa hivi wapo makanisani na wanasema mimi nimeokoka, usitembei na wanaume, lakini anatembea na vitu kwenye mabegi, anatembea na vitu vya kuweza kufurahisha mwili wake, bado unazini vile vile. Ndio maana Biblia inasema ukiona uwezi kucontrol mwili wako, ni vyema ukawa na mume, ni vyema ukaolewa. So kama unaona kabisa mwili wangu mimi siwezi kucontrol kwenye hili jambo, usione aibu wala hata kama watu watakucheka watasema unakimbilia kwenye hili jambo, ni kwa ajili ya msaada wako. So sasa hivi shetani analeta teknolojia, mitandao, anawaletea picha za nini, wapenda movie oye. Hey, ukiona movie wanashikana shikana, kumbe ndo anakutengenezea saikolojia yako. Ukilala usiku unaota, watu wengi, nalala usiku naota ndoto za uzinzi, ni mavideo unaoyaona. Eti mtumishi niombeni na nina majini maaba. Hamna dini maaba. Ndoto nyingi unazoziota za ujinga ujinga, sijui unazini unafanyia, ni vipicha unavyoviona TikTok. Unaenda TikTok unatafuta peji za mahusiano, unaanza kuangalia wanaume wenye vifua vizuri, kwamba huyu mweupe akiwa wangu. Upumbavu. Usiku Biblia inasema hivi, ndoto hutegemea na upumbavu wa shughuli za mwanadamu. Vile ambavyo ulikuwa unaviangalia sana, vile unavyoviangalia unavivutia picha, nikipata mwanaume huyu mweupe atanifaa kitandani, baadaye vinaanza kuchuja kwenye ufahamu wako, unaota ndoto za kijinga. Alafu shetani anakutengenezea ndoto, unahisi ndo Mungu anasema na wewe. Mungu asemi katikati ya uchafu, Mungu asemi kwenye uzinzi. Alo, utakuwa unasemeshwa na vitu vingine ukijua Mungu ndiye anayesema. Kwa hiyo usijidanganye kijana au binti ukasema mimi nimeamua saizi sizini, alafu ukaendelea kujichafua na kujichua ukifikiria unasaidika, eti kwamba nimejisaidia. Unapojichua unauza nyota yako. Na kinachofanyika, mtu yoyote anayejichua, cha kwanza hana akili. Biblia inasema zini hana akili.
Kwa sababu amejiangamiza nafsi yake. Unapozini na mtu ambaye sio sahihi au hajakuoa, uwezo wa kufikiria huwa unapotea. Zamani ulikuwa na uwezo wa kusoma Biblia, unaielewa, unayaona mafunuo ya Mungu ndani ya neno, lakini baada ya kuwa mzinzi, mafunuo huwa hayaji, akili huwa inapotea. Ukiniuliza why, nitakuonyesha Samsoni. Wote mnamjua Samsoni.